Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rita, kama nilivyokuambia kwamba siku ya jana bwana aliweza kutoa nafasi kwa mashabiki zake waweze kumuuliza chochote kile, na Rita alikuwa akiwajibu chochote kile ambacho watu wangependa kusikia kutoka kwa Rita. Basi siku ya jana alitoa nafasi hiyo na watu na yeye alikuwa akiwajibu hapa watu. Sasa kuna huyu shabiki alimuuliza kwamba ushawahi kushare mwanaume with someone? Ushawahi kushare mwanaume with someone, kwamba ushawahi kushare kuchangia mwanaume na mtu. Rita alikuja kumjibu kwa kumwambia kwamba ndio raha sio poa. Anasema ndio raha sio poa. Rita anakwambia kuchangia mwanaume na mtu ni raha, asikwambie mtu sio poa. Ni raha, asikwambie mtu sio poa. Kitu ambacho watu bwana wamekuja hapa na kuanza kushusha comment baada ya kuwa Rita bwana amemjibu huyo shabiki kwamba kuchangia mwanaume ni raha, asikwambie mtu sio poa. Huyu akaja akasema she like to trend, na nyinyi ndio mnampa kichwa. Kishaliwa kasepa kwamba kashaliwa asepe akauzie wengine kwa anayetaka kulipia kodi. Da, huyu akaja akasema pia kwamba wanasema Wakenya abaya, lakini Tanzania wanafiki zaidi. Wanakenya wanasema Wakenya abaya, lakini Watanzania ni wanafiki zaidi. Maana yake alikuwa anamaanisha kwamba wanasema Wakenya ni wabaya, lakini Watanzania ni wanafiki zaidi. Kwa sababu kwamba Rita jamani anavutia sana. Mondi angemuoa tu Rita, maana ana sura nzuri kweli kweli na hana uswahili sana kama Zuchu. Anasema kwamba hana uswahili kama Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba we si umchukue eti wewe si umchukue huyo Rita ambaye ni mzuri alafu hana uswahili kama Zuchu. Huyu akaja akasema Zuchu ni mmoja tu, huyu anajitekenya na kucheka mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba haya ni mazito, kwa sababu kwamba kenge nyote mnaye mposti huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba anikosha sana mimi huyo. Yakaja akasema raha sana jamani, raha ya kwamba raha ya nyokwe, mbona kodi akinyimwa, kwamba mbona kodi akanyimwa sasa. Eti raha ya nyokwe, mimi nikazania labda sokwe, kumbe ni tu siri. Huyu akaja akasema pia kwamba mdangaji huyu anataka tu kwamba anataka tu kudanga. Yakaja akasema Rita na Mondi wanakulana kimya kimya, hamjui tu ninyi. Anasema wamefunika kidogo tu ili huyo dogo aingize pesa za kimziki kwa Diamond Platnumz. Anasema Diamond hawezi kumwacha Rita hata siku moja. Hawa sasa ni wale wataalamu wa mambo. Anasema kwamba Rita na Mondi wanakulana kimya kimya, hawajawahi kuachana. Sema kwamba na wameamua tu kufunika kidogo ili huyo dogo Zuchu sasa aendelee kuingiza pesa za kimuziki kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba katakufa kwa pressure haka, wacha tukaache. Kwa sababu kwamba akili ndo waga huna kwamba akili ndo waga huna Rita. Anasema tafuta hela binti. Huyu akaja akasema huyu waga ana lipaga sijui wambea wa mposti. Wambea wa Instagram jamani, sio mimi. So huyu hapa anasema kwamba sijui Rita aga anawalipa. Kwa sababu gani anasema hivyo? Huyu akaja akasema hana lolote huyo, anasema kwamba yeye muacheni tu ajipe moyo. Huyu akaja akasema anajipa moyo tu lakini hana lolote lile. Huyu akaja akasema kumeanza kuchangamka. Huyu akaja akasema kwamba ameona maji amezidi unga, sasa hivi ameamua kutulia. Huyu akaja akasema kutrend kote kule hajapata hata ubalozi jamani, hata wachupi. Huyu akaja akasema kwa hiyo Zuchu ni kipofu jamani. Huyu akaja akasema mambo Kwamba mambo yakishabuma ndio anaanza kujitangaza. Huyu akaja akasema alo, kwisha habari yake huyo. Huyu akaja akasema kwamba ndo ajiongeresha hivyo kwa sababu kwamba eti nakula na kipofu, sema katemu, sema umetemwa. Huyu akaja akasema ila huyu dada bwana ana ukichaa ndani yake. Anasema kwamba mwanaume anayekupenda hawezi kukuficha kama bangi. So huyu hapa anasema kwamba Rita ni kama ana ukichaa ndani yake kwa sababu mwanaume anayekupenda kwa dhati, huyu hapa anaamini hawezi kukuficha ficha kama mirungi. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo anawaita Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba mwacheni mtoto wa Donna jamani, she doesn't mind your own business. Huyu akaja akasema pia kwamba mwacheni mtoto wa Donna jamani, she doesn't mind your business. Okay. Huyu akaja akasema kazuri kweli kweli, hichi kidada bwana akili yake ni tope kabisa. Huyu akaja akasema kwamba usikute yupo kazini Uganda na Diamond. Huyu akaja akasema anajiuliza mwenyewe alafu anajijibu mwenyewe, hana lolote. Kwamba hana lolote kisa ameona Zuchu amesindikiza Simba Airport. Apewe ana kwamba anajiuliza mwenyewe alafu anajijibu mwenyewe, hana lolote kisa ameona Zuchu amemsindikiza Simba Airport. Apendwe anaingiza shingapi bwana? So hapa anasema kwamba Rita apendwa na Diamond Platnumz anaingiza shingapi? Huyu akaja akasema eti anajifunza kula na kipofu ila Rita. Kwa sasa kwamba King'ang'a ndio huyu sasa, maana hatakiwi ila analazimisha mpaka anakera. Wewe dada, hebu tafuta bwana yako bwana, unatia aibu kumganda mtu ambaye ilikuwa kwamba kumganda mtu ambaye alikuwa anakuchukulia kama kipozeo tu, ila wewe ulijiona mke. Halo, una haya jamani wewe, kwani mwanaume ni Diamond tu? Taifa hili lote, tafuta mtu mwingine wa maana akuoe utulie.